Benjamin Washiali is at the moment addressing a meeting in his Mumias constituency. The point of focus is last weekend's planned meeting that was dispersed rather by the police. Let us cross there live.
Waenda kwa kura tunapigana. Kila wakati tunaenda kwa kura watu wanakufa. Na tukasikia kwamba tuko na jawabu, tuko na solution katika BBI. Tukasema BBI lazima tuiunge mkono 100%, na hapo ndio mahali penye tuko. Lakini tukifanyia kusupport BBI lazima tuweze kujua pia maisha ya watu iko namna gani. Hivyo ndio vile tulikuwa, hivyo ndio vile tulikuwa hivyo juzi, hata kule mbeleni itakuwa namna hiyo, kwamba BBI sisi tunaisupport na tunataka BBI isaidie Wakenya waweze kupata na manufaa kupitia kwa BBI. Hiyo ndio maneno yenye tuko nayo. Khuliala namba khuliala. So mimi sitaki niongee kuzidi hapo. Nyinyi mnanijua vizuri. Hata pengine ningekaa Nairobi kidogo, lakini nimesema afadhali nirudi nyumbani tuendelee, kwa sababu hakuna mjumbe mwingine wa Mumias East. Mimi ndio niko na tuko na program kama wakati huu tuko na mpango ya kutoa basari. Najua tutatembea kwa kila sublocation kujulishana wale watoto wanahitaji kunufaika kutoka kwa basari, ili sisi tuendelee kwenda mbele. Saa hizi tuko na darasa tumeintroduce, kwa sababu kuna watoto wengine wanasoma vizuri, wanapita vizuri na wanashindwa hata transport ya kwenda kwa hizo mashule wenye wameitwa. Tumefungua hapa program ya kuelimisha watoto wetu, haswa wale watoto wamepita masomo yao vizuri. Tunataka tuanzishe na tumeanzisha tayari a class ya CDF ile tutalipia kila kitu, boarding na nini, hata na patipati, hata na toothbrush, hiyo yote italipwa na CDF.
All right, the Majority Chief Whip, that is Honorable Washiali, addressing members of his constituency concerning what happened last Saturday when police dispersed some of the Jubilee supporters who are not, Jubilee political members of parliament who are not supporting that meeting that was happening at the Bukhungu Stadium when it came to the BBI campaign rally. But away from that, and